Na mtazamaji, kamati ya wataalam wa katiba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imezuru eneo la Mlima Kenya ili kukusanya maoni ya umma kutengeneza katiba itakayotumika na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa muungano mmoja wa kisiasa. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yuko huko na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupe mengi. Margaret, kazi kwako.
Naam, shukran sana Frida. Niko katika kaunti ya Nyeri na hapa kundi la wataalam wa kuunda katiba katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaendeleza mazungumzo na Wakenya kutoka kaunti 47 na wako hapa katika kaunti ya Nyeri ili tu kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya ili wakaweze kutengeneza muungano mmoja wa kisiasa. Walianza mazungumzo haya katika kaunti ya Mombasa na wakaelekea katika kaunti ya Nakuru na sasa wako katika kaunti ya Nyeri, na moja kwa moja tu ningeweza kuzungumza naye mtaalam Alexander ili akaweze kutueleza wanazungumzia nini siku ya leo. Hebu tueleze umetoka katika taifa lipi na pengine lengo la mkutano huu ni upi?
Asante sana. Kwa jina naitwa Alexander Makulilo. Ni profesa wa sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia ni mjumbe wa kamati ya wataalamu ambao tunaandaa katiba ya fungamano la kisiasa la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tupo hapa katika kutekeleza jukumu hilo baada ya wakuu wa nchi washirika wa Afrika Mashariki kuamua kwamba basi tunatakiwa tuende tuwe na fungamano la kisiasa la Afrika Mashariki, na tumeshafanya shughuli hii katika nchi hii, ni nchi ya tatu sasa. Tulifanya Burundi mwaka 2020, baadaye tumefanya 2021 Uganda, na sasa tuko hapa Kenya. Na kwa hapa Kenya tumeanza tangu tarehe 7, tulianzia kule Mombasa na baadaye tukaenda Kisumu, tukaenda Kakamega, tukaenda Eldoret, tukaenda Nakuru, tuko Nyeri, tutakwenda Embu, tutakwenda Garissa, tutakwenda pia Nairobi. Na lengo kubwa ni kukusanya maoni ya wananchi, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya watu, si jumuiya ya viongozi. Na kwa sasa tunataka tuwasikie wananchi wanasemaje, wanataka fungamano la kisiasa la namna gani? Je, ni madaraka, mgawanyo madaraka uweje kati ya nchi washirika na fungamano yakaeje? Lakini kuna mambo ya kiuchumi tuyaweke vipi ili asije akaleta hatari ya kuvunja jumuiya kama ilivyofanyika ile miaka ya 70. Lakini vile vile kuna masuala ya utamaduni, kuna masuala ya kijamii, namna gani watu wanaweza kaondoka nchi moja wakaenda kuishi nchi nyingine, kufanya biashara na kadhalika, kusoma na kadhalika. Kwa lengo tunataka kupata maoni ya wananchi wenyewe, watuambie tuliweke vipi fungamano, kwa sababu fungamano hili la kisiasa tunaamini ni la kwao, na kwa sababu hiyo ndio sauti yao wenyewe, wanataka tufanye kitu gani.
Shukran sana. Nitaweza kuzungumza na mtaalamu mwingine, pengine unaweza kutueleza kuwa na fungamano hili moja la kisiasa litasaidia kivipi?
Ni sahihi kwamba kuna filosofi inasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, ni udhaifu. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameona kwamba muungano wetu uwe ni muungano wa fungamano, na kwa maana fungamano ni confederation kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo tumekubaliana na sasa hivi tunatafuta namna ya maoni ya wananchi kuhusiana na maeneo ya mashirikiano. Tunashirikiana kwenye maeneo yepi ya utawala, utawala utakuwaje katika sekta za kiuchumi itakuwaje, mitaala ya taaluma na elimu itakuwaje, katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu, lazima tuwasikilize wananchi waliokuwepo katika hii nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo faida kubwa itakayopatikana ni ule kujenga umoja katika maeneo hayo ya kitaaluma, pamoja umoja wa kiuchumi, lakini umoja wa kifedha, pia katika umoja wa mwingiliano, hata katika michango ya wanachama. Wanasema tuwekeane utaratibu wa namna ya hata mtu mmoja akioa upande mwingine basi wawe na uraia pacha.
Sasa hilo nalo pia ni jambo la kuweza kuzingatiwa ili tusiweze kupoteza huu muungano wetu. Asante.
Naam, shukrani sana. Na hapo umeweza kuunganisha washikadau kutoka kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyandarua, Kirinyaga na pia kaunti ya Laikipia. Na nitaendelea kukita kambi hapa na hapo jioni tutaweza kueleza taarifa kamili.
Asante sana Margaret Kimathi kwa kufuatilia taarifa hiyo, mtazamaji wangu.